Halo Tanzania, karibu Uyui Media. Na leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ya kuzuia na kupambana na rushwa Afrika, utakuwa na mimi Tumaini Mapasa kukujulisha na kukufahamisha ni nini basi ambacho kiko ndani yake ili uweze kufahamu na kuelimika. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mkufunzi Edna Adrian ambaye ataenda kutujuza vizuri zaidi kuhusiana na taasisi ya TAKUKURU. Edna, tungependa kujua kutoka kwako historia fupi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU.
Asante. Historia ya mapambano dhidi ya rushwa inaenda mbali kidogo. Imeanzia tangu enzi za mapambano ya kutafuta uhuru, baada ya uhuru, awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, na sasa tuko kwenye awamu ya sita. Tulianza tukiwa ilikuwa ni sheria tu. Ilikuwa sheria ya kuzuia rushwa. Baadaye tukaja mwaka 1975 kikaanzishwa kikosi. Sawa. Kunaitwa Anti-Corruption Squad. Kikosi cha kuzuia rushwa ambacho nacho kikaenda kikakua. Baadaye kutokana na mabadiliko ya sheria ikatengenezwa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 mwaka 2007 ambayo ndo imezaa sasa uwepo wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, na bado tunaendelea na kazi.
Bila shaka kutakuwa na aina zake za rushwa, tulikuwa tunahitaji kuzijua pia. Kuna aina ngapi za rushwa?
Mpaka sasa kutokana na tafiti zetu tunazo aina kuu tatu za rushwa.
Ndio.
Tunazo aina kuu tatu za rushwa. Tunaita rushwa kubwa ambayo tunasema ni rushwa ambayo inahusisha wale viongozi wenye madaraka makubwa.
Ndio.
Tunazungumzia mawaziri, tunazungumzia wakurugenzi, tunazungumzia wakuu wa mikoa na vyeo vya aina hizo. Lakini pia tunayo rushwa ndogo ambayo hii inahusisha viongozi wenye madaraka, tunasema madaraka ya chini, wale viongozi wenye nafasi za chini.
Ndio.
Lakini pia aina ya tatu tunayo rushwa ya ngono ambayo tunasema ni upendeleo wowote unaotolewa kwa mtu au unaodaiwa na mtu fulani ili asitende haki. Na rushwa hii inajitokeza sana sehemu za ajira, inajitokeza sana vyuoni na mashuleni. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa tunazo aina kuu tatu za rushwa: rushwa kubwa, rushwa ndogo na rushwa ya ngono.
Katika hizo rushwa tatu ambazo umezisema, ni rushwa gani ambayo inaleta kero sana kwa wananchi?
Rushwa ni dhana pana na inawaathiri wananchi kwenye maeneo mbalimbali. Ukisoma sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, tunayo takriban makosa 20 ambayo yote ukiyafanya yanakuwa yanatafsiriwa kwamba umejihusisha na vitendo vya rushwa. Lakini tukija kwa wananchi, wanaathiriwa tuseme na rushwa zote tu ambazo zinajitokeza, kwa sababu madhara ya rushwa ukienda kwa mbali zaidi yanasababisha mdororo wa uchumi na mdororo wa maisha kwa wananchi. Kwa hiyo kifungu cha 15 hongo kinawaathiri wananchi, rushwa ya ngono inawaathiri wananchi, rushwa kwenye manunuzi inawaathiri wananchi, rushwa kwenye mikataba inawaathiri wananchi, rushwa kwenye ubadhirifu kwenye miradi ya maendeleo, vyote hivyo vinawaathiri wananchi kwa mapana yale yale tu.
Na katika kero hizo za rushwa kwa wananchi, ni nini wafanye sasa ili kuepukana nazo hizo kero?
Kikubwa kabisa sisi kama TAKUKURU tunachosisitiza kwa wananchi, kwanza kabisa wanapokutana na vitendo hivi vya rushwa, kwanza kutoa taarifa kwenye mamlaka husika. Kutoa taarifa, tunazo njia nyingi sana ambazo wanaweza wakazitumia kutuletea taarifa zao. Wanaweza wakafika kwenye ofisi zetu. Kwa hapa mkoa wa Tabora tunapatikana Cheyo, Kilimatinde. Wanaweza wakafika hapa na wakatoa taarifa zao. Lakini pia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa imeenea Tanzania bara kwenye mikoa yote na wilaya zake. Kokote huko wanaweza wakasisha taarifa zao. Wanaweza wakatumia namba yetu ya bure, namba 113 kutoa taarifa. Utapiga hiyo simu, itapokelewa na utatoa taarifa yako. Wanaweza wakatufuata kwenye mitandao ya kijamii, huko nako wanaweza wakatoa taarifa. Wanaweza wakatumia utaratibu wetu mpya wa TAKUKURU app. Unaipakua hiyo application na kuwa nayo kwenye simu, nayo pia inakuwezesha kutoa taarifa. Lakini kikubwa kabisa tunategemea pia, ukiachana na kutoa taarifa, wananchi wawe na ari ya kuelimishana wao kwa wao. Tunajitahidi sana kutoa elimu kwenye makundi mbalimbali ya kijamii. Tunategemea elimu tunayoitoa basi isiwafikie tu wale ambao wanaisikia kwa wakati huo, lakini elimu ile iendelee kusambaa maeneo mbalimbali.
Katika yote hayo, rushwa ni mbaya na ina madhara yake. Tunahitaji kujua madhara hayo ni madhara gani ambayo yanawapata wananchi.
Wananchi kwa kweli wanakutana na athari kubwa sana tukizungumzia masuala mazima ya rushwa.
Kwanza kabisa, rushwa inasababisha kutokupatikana kwa haki kwa wakati. Rushwa inasababisha kusambaa kwa magonjwa ya zinaa, tukizungumzia rushwa ya ngono. Lakini pia rushwa inaweza ikasababisha vifo pale ambapo wananchi wanashindwa kupata huduma kwa wakati. Rushwa inaweza ikasababisha kuhatarishwa kwa usalama wa nchi. Lakini kwa ukubwa zaidi, rushwa inasababisha kudorora kwa miradi ya maendeleo, ambako pia inasababisha uchumi wa eneo husika, uchumi wa nchi usikue kwa ile kasi ambayo tungetegemea itokee.
Kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, ni idadi ngapi za kesi ambazo mmezipokea ambazo zipo mahakamani lakini na zile ambazo tayari mmezitatua?
Mpaka sasa hivi hapa tukizungumzia kwa mwaka wa fedha ulioisha, kwa maana ya kuanzia Julai 2021 mpaka Juni 2022, mpaka sasa tunazo kesi 26 ambazo zinaendelea kusikilizwa mahakamani. Lakini pia kesi zilizoamliwa tunazo kesi 12 ambazo kati ya hizo tumeshinda kesi 5, zimeondolewa mahakamani kesi 4, na hizo kesi nyingine tumeshindwa.
Na hii TAKUKURU inayotembea inaendeleaje katika zoezi hili la kuzuia na kupambana na rushwa?
TAKUKURU inayotembea ni utaratibu ambao tuliuanzisha baada ya kuona kwamba inakuwa changamoto kwa wananchi kufika ofisini kuwasilisha taarifa kwa wakati, lakini pia tukawa hatupati zile kero kwa kiasi na kwa namna ambayo sisi tungependa. Tukaamua kuanzisha utaratibu wa TAKUKURU Mobile au TAKUKURU inayotembea. Lengo lake kubwa likiwa ni kuwafuata wananchi pale walipo, kusikiliza kero zao, kuzitatua zile ambazo ziko ndani ya mamlaka yetu na kuziwasilisha kwenye mamlaka husika zile ambazo haziko kwenye mamlaka yetu ya utatuzi. Ni utaratibu ambao umesaidia. Huwa tunafanya mara mbili kwa mwezi, tunazunguka kwenye kata mbalimbali kwa ajili ya kwenda kutatua kero hizo. Pia tungependa kumshukuru mkurugenzi wa manispaa ya Tabora kupitia watendaji wa kata na watendaji wa mitaa, wamekuwa wakionyesha ushirikiano mkubwa sana, kwa sababu wao ndio huwa tunawatumia mara nyingi tukitaka kufika kwenye haya maeneo. Kwa ni utaratibu ambao umekuwa na faida, tumewafikia wananchi, tumewaona, tumesikiza kero zao ambazo tumeweza kuzifanyia utatuzi, tumezitatua, na nyingine bado tunaendelea kufanya ufuatiliaji kwenye mamlaka mbalimbali ili kuhakikisha zimepatiwa majibu.
Lakini pia kuna klabu za wapinga rushwa ambazo mmezianzisha sehemu tofauti tofauti, mfano mashuleni na sehemu zingine. Hizi zinasaidiaje katika taasisi hii ya kuzuia na kupambana na rushwa?
Uanzishaji wa klabu za wapinga rushwa, lengo lake kubwa lilikuwa ni kujenga ile dhana ya uadilifu, lakini pia kujenga ile dhana ya kuichukia na utayari wa kupambana dhidi ya rushwa kutokea kwa vijana tangu wakiwa wadogo. Tunasema samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha klabu hizi kwenye shule za msingi, shule za sekondari pamoja na vyuo. Lengo likiwa ni kuwaelimisha vijana, lakini pia kuwajengea ile dhana mapema ili wakija kufika wakishakuwa watu wazima wawe ni watu ambao tayari wanauelewa na hivi vitu. Tunashukuru kwa sababu ni jambo ambalo limepokelewa kwa mtizamo chanya, sasa na walimu, wanafunzi pamoja na wasimamizi wa shule husika. Limekuwa ni kitu ambacho vijana wanapenda kushiriki, wanapata elimu. Lakini pia wakishapata hii elimu, wanapomaliza shule tunawapatia vyeti. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa na mafanikio.
Sawa sawa. Na mikakati yenu ipoje katika taasisi yenu ya kuzuia na kupambana na rushwa?
Kwa upande wa mkoa wa Tabora, mikakati yetu sisi tumejipanga kuhakikisha tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi, lengo likiwa ni kuzuia vitendo vya rushwa visitokee kabla tujafika kwenye upande wa kupambana. Kuwajengea wananchi uwezo, waelewe rushwa, athari zake, lakini pia wawe na utayari wa kutoa taarifa, wawe na utayari wa kutoa ushahidi pale ambapo watahitajika mahakamani. Kwa hiyo tumejipanga kuendelea kutoa uhamasishaji kwa wananchi, washiriki kwenye usimamizi wa miradi ya maendeleo, washiriki kwenye mapambano dhidi ya rushwa, lakini kikubwa kabisa washiriki kwenye zoezi la sensa ambalo litakuwa linafanyika hapo mwezi wa 8.
Zoezi la kuzuia na kupambana na rushwa linategemea sana wadau. Lakini wadau hao hao wanapokuja kutoa taarifa kuhusiana na rushwa wanadai kwamba siri zinavuja. Hili linakuwaje?
Taarifa zote zinazowasilishwa kwetu sisi TAKUKURU kwa maana ya kuzifanyia kazi, Ni siri na siri hizi zinapokuwa hazitunzwi vizuri kwa namna moja au nyingine zinaweza zikahatarisha usalama wa sio tu mtoa taarifa bali hata yule mtu ambaye anaifanyia kazi. Lakini pia usiri wa taarifa au usiri wa malalamiko yanayowasilishwa ofisini kwetu yanategemea sana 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 usiri wa mtoa taarifa mwenyewe aliyewasilisha. Kumekuwa na kasumba moja ya ajabu, watu wakishakuja kutoa taarifa wao wenyewe wanaenda kuzivujisha mtaani, anaenda kusema kwa watu kwamba mimi nimepeleka taarifa TAKUKURU. Sasa hapo hata kama sisi tukiwa tumejitahidi kutunza usiri wa ile taarifa, moja kwa moja lazima ile taarifa itavuja. Lakini pia kuwasilisha taarifa kwa mamlaka husika. Sawa. Mtu anaweza kawa na taarifa yake nzuri tu ambayo ni ikiletwa inaweza ikafanyiwa kazi kwa haraka na ikafanyiwa kazi vizuri, lakini haziwasilishwi kwa wakati na haziwasilishwi kwenye mamlaka husika. Taarifa ambayo inahusiana na TAKUKURU unakuta imepelekwa polisi, imepelekwa kwenye ofisi nyingine ambazo na wao na wenyewe inabidi sasa wazilete kwetu ili sisi tuzifanyie kazi. Ambapo sasa hapo kwa namna moja au nyingine ile taarifa inaweza ikavuja kwa sababu kwanza imeanzia kwenye mikono ambayo sio sahihi. Lakini tuje kwa upande wetu sisi. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ni taasisi ya kichunguzi. Na sisi tunafanya kazi kwa usiri. Yaani usiri ni kipaumbele namba moja kwenye ufanyaji kazi wetu. Na afisa yeyote ambaye atathibitika kwamba amevujisha siri ya uchunguzi au ametoa ule utambulisho wa mtoa taarifa, anaadhibiwa. Sisi kama taasisi lazima aadhibiwe. Adhabu ziko zinatofautiana kulingana na uzito wa kosa alilolifanya. Kwa hiyo wananchi wasiache kutoa taarifa. Lakini pia hata kwenye kuzungumzia dhana hiyo hiyo ya usiri, tunatoa pia ulinzi kwa mtoa taarifa au kwa shahidi ambaye ikionekana kwamba taarifa yake imevuja na kwa namna moja au nyingine usalama wake uko hatarini. Sisi kama taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tunabeba jukumu la kuhakikisha mtu yule anakuwa salama. Hivyo naweza tu nikaizungumzia kwa maneno machache tu kwa ufupi. Usiri unaanza na mtu mwenyewe. Unapowasilisha taarifa yako, basi hakikisha haushare ile taarifa na watu wengine kwa sababu unakuwa umeivujisha. Lakini pia rai kwa watumishi wa TAKUKURU, tuendelee kufanya kazi kwa kufuata maadili na viapo vyetu ambavyo tunavifanyia kazi.
Mapambano dhidi ya rushwa yanategemea sana ushirikiano. Nyie kama taasisi mnashirikiana vipi na vyombo vingine vya usalama, wakiwepo viongozi wa dini lakini pamoja na viongozi wa kimila?
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa haiishi kisiwani, na tunaishi kwa kushirikiana, tunaishi kwa kutegemeana. Tunawashukuru vyombo vya ulinzi na usalama, kwa kweli wamekuwa wakitupa ushirikiano wa kutosha. Kwanza kabisa kwa kukubali sisi kwenda kwenye maeneo yao ya kazi na kutoa elimu kwa wafanyakazi na sehemu mbalimbali ambazo wao wanakuwa na access nazo. Lakini pia tumekuwa na vikao vingi sana shirikishi kati yetu sisi na wao ambavyo vimekuwa na lengo la kutoa elimu kwa wananchi, lakini pia kubadilishana uzoefu. Tunashukuru jeshi la polisi wamekuwa wakituletea taarifa nyingi sana ambazo kwa namna moja au nyingine zimezaa matunda, kwa maana ya baada ya kuchunguzwa zimeleta mpaka kesi. Tumefanikiwa kufungua kesi mahakamani. Lakini pia tunawashukuru viongozi wa dini, wamekuwa wakitupa muda kwenye nyakati mbalimbali za ibada, sisi kufika maeneo yao ya ibada kwa ajili ya kutoa elimu. Lakini pia viongozi wa kimila, hasa kwenye utaratibu wetu wa TAKUKURU Mobile, tukitembelea maeneo mbalimbali, wamekuwa wakituonyesha ushirikiano kwa maana ya kutusaidia kuwakusanya wananchi, kuwatuliza baadhi ya wananchi. Kwa hiyo tunashirikiana nao vizuri sana, wanatusaidia kwenye kazi zetu nyingi.
Nashukuru sana wewe mtazamaji wa Uyui Media ambaye umeungana na mimi kwa siku ya leo kuanzia hapo tulipoanzia mpaka hapa mwisho, na naamini kabisa umeelimika vya kutosha kupitia mkufunzi wetu wa siku ya leo Bi Edna, ambaye tuko naye katika taasisi hii ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa siku ya leo, ambayo ni maadhimisho yake hapa duniani. Na sina la ziada mpaka hapo, na nigeukie kwako Bi Edna, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi Uyui Media. Asante sana mtazamaji, bye bye.